His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya. Yesterday I saw on TV, Kindiki is joking with me. Eh? Kindiki is joking with me. Deputy President of the Republic of Kenya right now, His Excellency Kithure Kindiki. Kindiki is telling me that we should respect one another. At there is where we will reach, now respect will not be there. Kindiki, nothing you can do to me. Hmm? You can do nothing to me. I'm Gachagua. Eh? Mimi ndio tulitengeneza hii serikali. Eh? Tukatengeneza hii serikali na Ruto. Eh? Tukapiga kampeni mingi sana kwa hii nchi. Alafu wewe unakuja hapa unaniambia ati tuheshimiane na wewe. Kwani utanipeleka wapi? When things are going wrong in this country, I have to speak out. I have to speak out as former deputy president of this country. I've been into government. I know everything which is going on here, and I have to tell Ruto the truth of the matter. You and Ruto, I have to tell you the truth of the matter. You cannot tell me that I should not speak. Eh? I should not speak. Eh? How can I listen? How can I listen? How can I stop my mouth? Eh? Not to speak. Eh? Not to speak. Eh? When you people are doing wrong things in Kenya Kwanza government, I cannot allow that. I, as former deputy president of the Republic of Kenya, His Excellency Rigathi Gachagua, you cannot iti uwezi letea vitisho baridi. Mimi unaniuzia Cerelac? Eh? Unaniuzia Cerelac? Kindiki, unaniuzia Cerelac? Mimi unaniuzia Cerelac? Mimi huwezi niuzia Cerelac, huwezi niuzia Cerelac. Uniuzie Cerelac mimi ninunue. Hiyo mnaniuzia, hey, hiyo mnauzia Raila huko. Hiyo mnauzia Raila, mnauzia Uhuru. Mimi hamwezi niuzia Cerelac ukiwa na Ruto. Mnaniuzia Cerelac, hata unaniambia ati mimi ninyamaze. Mimi nisiongee. When things are going wrong in this country, I have to speak out. Abduction in this country must stop. Eh? Abduction in this country must stop. Corruption must stop in this country. You cannot, you guys, you cannot rule Kenya like that. Hmm? You cannot rule Kenya like that. People are tired with this government. People are tired with you people. I, Rigathi Gachagua, nilitembea na Ruto, tukatembea na yeye kila mahali, tukatembea Kenya hii, tukasema tutakuja kubadilisha maisha ya Wakenya. Hakuna kitu kama hiyo, haijawahi tendeka mpaka leo hii. Mdomo mdomo tu, mamiaka zinaendelea tu, mdomo mdomo tu, corruption ndio inaendelea kwa hii nchi. Mimi sitakubali. Mimi kama former deputy president Rigathi Gachagua, mimi hamwezi nipea vitisho baridi. Kama Uhuru ndio nilitingisha, kwani nyinyi ni nani? Kindiki wewe ni nani? Eh, mimi huwezi niletea. Mimi huwezi niletea. Mimi Gachagua hiyo mtusi nimekataa. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo, hiyo mimi nimekataa. Hakuna kitu kama hiyo. When the corruption is going on in this country, we have to speak out. We have to speak out. I have to speak out as former deputy president. I have to speak out. Yesterday I saw on TV. Yesterday, I saw on TV. Kindiki is telling me that kuna mahali tutakuja kufikana na yeye. Nafikana na wewe wapi? Nafikana na wewe wapi? Eh? I've been a leader in this country. I've been a deputy president in Harambee Annex, where you are right now. I was the one who is there. Eh? I was the one who was sitting in that chair where you are right now. Don't think that you are superior more than other people. Hmm? You cannot be superior more than us. Eh? We know whatever which is going on in this country. We know everything. We Wakenya, mukae pole pole. Wakenya, musikie venye former deputy president is talking. Eh? You cannot. Hmm? You cannot intimidate us. You cannot intimidate Kenyans. We will tell you the truth. We will tell you the truth. You cannot intimidate Kenyans. Ikuwe usiku ama mchana, you cannot intimidate Kenyans. That one is something which is impossible. Something which is not accepted. It is unacceptable. It is unacceptable. We cannot allow Ruto to run this country like this. I, former Deputy President Rigathi Gachagua, today nimekasirika vibaya sana. I'm annoyed with these leaders in this country who are misleading us day na day and And even night time they are still misleading us. Eh? Yaani wanatudanganya usiku, wanatudanganya mchana, wanatudanganya usiku, wanatudanganya mchana. We cannot go like that. This is our country. This is Kenya, and Kenya will remain Kenya. When you are doing something which is unacceptable, we have to speak out, whether you like it or not. Hey, whether you like it or not. Ai Gachagua, leo tumekutana na wewe. Hey, na mimi nimekwambia wewe Wakenya, ona hata Wakenya wamekasirika. Eh? Ana hata Wakenya wamekasirika na hii mambo ya Kindiki. Wakenya wanapigana hapa. Wakenya wamekataa hii maneno. Eh? Wakenya mmekubali hiyo mambo ya Kindiki? Wakenya mmekubali hiyo mambo ya Kindiki? Si mmekataa hiyo maneno? Wamekataa hiyo maneno. Wanapigana hapa, wamekataa hiyo maneno ya Kindiki. So you will not tell me ati I cannot speak. I have to speak about the abduction. I have to speak about the corruption which is going on in this country. I have to speak about dictatorship. I have to speak out. I have to speak out dictatorship which is also moving on in this country. I'm still the former deputy president of this country. God willing, we will have the government come 2027. Eh? We will have the government come 2027. You cannot. You cannot. Eh? You cannot. Hapana, mimi hamwezi nitingisha. Mnatingisha nani? Eh? Mnatingisha Gachagua? Mimi Gachagua mnanitingisha? Hamwezi hata kidogo. Eh? Pesa nilikula kwa serikali yenu, mimi nikatosheka na pesa na mimi nikaridhika. You cannot. You cannot. You cannot. You cannot. You cannot. You cannot hata kidogo. You cannot. Hmm? These people are joking with me. Hmm? You cannot. Eh? How can they mislead Kenyans? And when we are speaking the truth, they don't want them to be told the truth. They don't want the truth. Eh? They don't want the truth. They don't want the truth. Eh? Starting from the president to his deputy, to his CS, to his everyone, to his friends. You cannot tell them the truth. I will not allow. I will not allow that. Mimi kama Gachagua, Kenya lazima ikuwe one nation. And when things are going wrong in this country, I have to speak out. I have to speak out. Haki nimekasirika. Nimekasirika na Wakenya. Nimekasirika na these leaders. That is why walinifukuza kwa serikali. Walinifukuza kwa serikali. Walinifukuza kwa serikali. Nilisikia uchungu sana. Walinifukuza kwa serikali. Juu mimi nasema kweli. I'm a truthful man. I'm a truthful man. I always say the truth. I always say the truth. Wamenichukia. Wamenichukia, hawataki mimi niseme kweli. Wamenichukia kabisa. I will not accept. It is unacceptable to deny the truth from Kenyans. You have to accept when you are Kasongo, you are Kasongo. When you are Zakayo, you are Zakayo. You have to accept this. Accept and move on. And when comes 2027, we will defeat you. We will defeat you. Even if you go and greet Pope in Turkey, you will never be president in this country again. We have to tell you the truth of the matter. We have to tell you the truth of the matter. We cannot allow this. Ai Gachagua, nimekataa, nimekemea, kemea. Wakenya kemea. Tumekemea, si tumekemea?
Eh.
Tumekemea sisi kama Wakenya tumekemea. Tumekataa. We have to tell you the truth, Kindiki. We cannot. We cannot. We cannot allow this. Hey, we cannot allow this. These people are misleading this country. We cannot allow this. Ai Gachagua. Mimi nimekataa. Wacha wakuje wanishike na DCI, nimekataa hii story. They are misleading this country. They are misleading this country. They are misleading this country. Tumekataa hii maneno. Sisi tumekataa, sisi kama Wakenya. Hiyo maneno tumekataa. Mimi nimekataa, mimi kama Gachagua nimekataa hiyo maneno. Hiyo story mimi nimekataa. Nimekataa hiyo story. Nimekataa, kwendeni huko. Hiyo story mimi nimekataa. You cannot, hamwezi niuzia Cerelac. Cerelac hamwezi niuzia. Mnauzia nani? Kijana wa Mau Mau unauzia Cerelac. Kijana wa Mau Mau. Mimi huwezi niuzia Cerelac. Mimi kama Gachagua huwezi niuzia Cerelac. Hiyo story mimi nimekataa. Mimi huwezi niambia ati kuna mahali tutapelekana na wewe. Tutapelekana wapi? Tutapelekana wapi? Wewe ukienda, enda useme ajenda zako mahali umeenda. Don't mix your agenda with me. Don't mix your agenda with me. You cannot. You cannot. You cannot. You cannot mislead us and you want us to accept. You cannot mislead us and you want us to accept. We cannot allow that. We cannot. Wakenya, we cannot. We cannot allow that. Huwezi. Eh? Nimekataa hiyo maneno kabisa. Upuzi bure, upuzi. Hizo ni upuzi. Mimi nimekataa kama Gachagua.
Nimekataa hizo vitu zote mnasema ni uongo mtupu. Mwambie Wakenya ukweli. Mwambie Wakenya ukweli, mimi nimekataa hizo maneno. I cannot. I cannot. Hamwezi nitishie tishie hapa. Mnauza nani Cerelac? Eh? Hamwezi niuze kama Uhuru hako niuze Cerelac, wewe ni nani? Hmm? Kama Uhuru hako niuze Cerelac, wewe unasema niuze Cerelac aje? Eh, wewe unasema niuze Cerelac aje? Hakuna, nimekataa hiyo maneno. Eh.